Karibu wapenzi watazamaji na wafuatiliaji wa Ubembe TV Media, tunawakaribisha kwenye kipindi chetu chema cha matangazo ya habari toka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Nia na mazungumzo yetu ni kuhakikisha tunakupeperushia habari za kweli toka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na mahali pengine tofauti tofauti. Hii ni Ubembe TV Media ambayo ina sifa ya kuendelea kupeperushia habari toka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Basi kama ni mara ya kwanza kwenye channel yetu, hakikisha una subscribe na comment na kushare ili wengine waendelee kupata habari zetu za kila siku. Mu Français wanasema kujiabonner na commenter usi na partager juu wengine waendelee kupata habari zetu. Hii ni Ubembe TV Media, karibu tukupashe. Katika kile kinachoelezewa kama uporaji wa kimfumo, gavana wa Kivu Kusini Jean-Jacques Purusi ameshutumu vikali nchi jirani ya Rwanda kwa madai ya kupanga kufaidika na usafirishaji haramu wa madini hasa dhahabu kutoka eneo la mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Madai haya yanakuja huku kukiwa na ripoti mpya za Umoja wa Mataifa zinazoelezea kuongezeka kwa kiwango cha kihistoria cha magendo ya madini yanayochochewa na makundi ya waasi. Akizungumzia operesheni ya hivi karibuni aliyofanikiwa kukamata takriban baa 12 za dhahabu na takriban dola 800,000 taslimu kutoka kwa raia wa China karibuni na mpaka wa Rwanda, Gavana Purusi alidokeza kuwa kiasi hicho ni sehemu ndogo tu ya kile kinachoibiwa kutoka jimboni mwake. "Hii ni sehemu ya 10 ya kile ambacho tayari wamechukua," alisema Purusi mnamo Januari mwaka wa 2025, akisisitiza kuwa mamlaka yake haitalegeza kamba katika kupambana na vitendo hivyo. Ingawa hakutoa takwimu kamili ya mamia ya baa za dhahabu, kauli ya Gavana Purusi inaakisi hisia na ushindi unaongezeka kutoka kwa maafisa wa Kongo na wachunguzi wa kimataifa kwamba uporaji wa rasilimali za madini unaendelea kwa kasi, huku Rwanda ikitajwa kama mnufaika mkuu na njia ya usafirishaji. Ripoti za kimataifa na ushindi. Madai ya Gavana Purusi yanaungwa mkono na ripoti za hivi karibuni za Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa. Ripoti inayotolewa katikati ya mwaka wa 2025 na jopo la wataalamu wa Umoja wa Mataifa linabainisha kuwa usafirishaji haramu wa madini kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwenda Rwanda umefikia kiwango ambacho hakijawahi kushuhudiwa. Ripoti hiyo inalihusisha ongezeko hili moja kwa moja na kundi la waasi wa M23 ambalo linadhibiti maeneo makubwa yenye utajiri wa madini katika Kivu ya Kaskazini na Kivu Kusini. Umoja wa Mataifa na serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo zimekuwa zikishtumu Rwanda kwa kutoa msaada wa kijeshi na kifedha kwa waasi wa M23, madai ambayo Kigali imekuwa ikiyakanusha mara kwa mara. Kulingana na wachunguzi, madini ikiwemo dhahabu na coltan huchimbwa katika maeneo yanayodhibitiwa na waasi wa M23 na kisha kusafirishiwa kiharamu kuvuka mpaka kuingia Rwanda. Huko yanadaiwa kuchanganywa na uzalishaji halali wa nchi hiyo na kuingizwa katika soko la kimataifa, hivyo kuficha asili yake ya migogoro. Katika hotuba yake mbele ya wabunge wa Ufaransa mwezi wa Aprili mwaka wa 2025, Gavana Purusi alieleza kuwa Rwanda imefanikiwa kuvutia takriban asilimia 90 ya wafanyabiashara wa kiuchumi kutoka eneo la Kivu, hali inayoonyesha kiwango kikubwa cha utegemezi wa kiuchumi na mtiririko wa rasilimali unaelekea nchi hiyo jirani. Serikali ya Rwanda imekanusha vikali madai yote ya kuhusika na uporaji madini kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Katika majibu yake kwa ripoti ya Umoja wa Mataifa Na shutuma za maafisa wa Kongo, Kigali imesisitiza kuwa inaendesha sekta ya madini iliyo wazi na halali na kwamba imewekeza katika mifumo ya uthibitishaji ili kuzuia biashara haramu. Msemaji wa serikali ya Rwanda Yolande Makolo amekanusha madai hayo na kuyataja kama ya uongo na yenye lengo ya kupotosha ukweli. Rwanda inashikilia kuwa chanzo cha matatizo mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ni kushindwa kwa serikali ya Kongo kudhibiti eneo lake na kuendelea kuwepo kwa makundi yenye silaha ikiwemo lile la FDLR ambalo Kigali inalitaja kama tishio la kiusalama wa Rwanda. Rwanda inaituhumu Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa kushirikiana na FDLR, kundi lenye uhusiano wa mauaji wa kimbari ya mwaka wa 1994 1994. Mvutano wa kidiplomasia kati ya nchi hizi mbili umeendelea kuongezeka huku kila upande ukimshutumu mwenzake kwa kuchochea ukosefu wa usalama na mgogoro inayoendelea kugharimu maisha ya raia na kusababisha janga la kibinadamu mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Wakati huo huo, utajiri wa madini wa eneo hilo unaendelea kuwa kitovu cha mizozo, ukichochea mapigano na kufaidisha mtandao mpana wa wahusika wa ndani na nje ya nchi. Serikali ya Rwanda imeelezea kuridhishwa kwake na tamko la kanuni za amani lililosainiwa Jumamosi Julai tariki 19 mwaka wa 2025 kati ya serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na waasi wa kundi la M23 linaloongozwa na muungano wa Alliance Fleuve Congo AFC. Hatua hii ni muhimu iliyofikiwa jijini Doha, Qatar inalenga kumaliza miongo kadhaa ya mzozo wa umwagaji damu katika eneo la mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Katika taarifa rasmi iliyotolewa na Wizara ya Mambo ya Nje ya Rwanda, serikali ya Kigali imepongeza makubaliano hayo ikiyataja kama hatua muhimu kuelekea utatuzi wa amani wa mzozo mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Taarifa hiyo iliongeza kuwa makubaliano haya yanajenga msingi wa mazungumzo ya moja kwa moja yatakayopelekea makubaliano ya kina ya amani kushughulikia chanzo cha mzozo huo. Makubaliano ya Doha yaliyosimamiwa na serikali ya Qatar kwa usaidizi kutoka Marekani yanakuja kufuatia makubaliano ya awali ya amani yaliyosainiwa kati ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Rwanda mwezi wa sita mwaka wa 2025. Yanaweka msingi ya usitishaji wa kudumu wa mapigano na kuanza kwa mazungumzo rasmi ya amani. Miongoni mwa vipengele muhimu vya tamko hilo ni pamoja na: kwanza, kusitisha mapigano. Pande zote mbili zimekubaliana kusitisha uhasama wote ili kuwezesha mazingira ya mazungumzo ya amani. Pili, kuondoka kwa waasi wa M23. Ingawa maelezo kamili bado hayajatolewa, serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inasisitiza kuwa kuondoka kwa waasi wa M23 kutoka maeneo yote wanayoyadhibiti ni sharti lisiloweza kujadiliwa. Tatu, kupokonywa silaha kwa makundi mengine. Makubaliano yanagusia haja ya kuyapokonya silaha makundi mengine yenye silaha yanayohangaisha eneo hilo ikiwemo kundi la FDLR ambalo Rwanda inalituhumu kuwa na wapiganaji waliohusika na mauaji ya kimbari mwaka wa 1994. Nne, urejeshwaji wa mamlaka ya serikali. Pande zote mbili zimekubaliana juu ya umuhimu wa kurejesha mamlaka ya serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo katika maeneo yote ya nchi.
Mzozo katika majimbo ya Kivu Kaskazini na Kivu Kusini umesababisha maafa makubwa ya kibinadamu ikiwemo mamilioni ya watu kuyahama makazi yao na vifo vingi. Kundi la M23 ambalo kwa muda mrefu limekuwa likidaiwa kuungwa mkono na Rwanda liliteka maeneo muhimu mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo katika miaka ya hivi karibuni na hivyo kuzidisha hali ya wasiwasi ya kiusalama katika ukanda wa Maziwa Makuu. Jumuiya ya kimataifa ikiwemo Umoja wa Afrika na Marekani imekaribisha hatua hii na kutoa wito wa pande zote kuheshimu makubaliano hayo na kufanya kazi kwa dhati kufikia amani ya kudumu. Mazungumzo ya kina kuelekea makubaliano kamili ya amani yanatarajiwa kuanza hivi karibuni huku kukiwa na matumaini mapya ya kumalizika kwa moja ya mizozo mirefu na mabaya zaidi barani Afrika.